Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Tunaendelea kumtukuza Mungu sana. Tuko kwenye kambi ya watoto ya mwaka 2023 kwenye kituo kinachoitwa Acacia Secondary School. Kambi yetu ina watoto 182 kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Mimi shukrani nilionayo ni kubwa sana kwa wazazi na walezi ambao kwa neema ya Mwenyezi Mungu wameachilia watoto ili watoto waje wajifunze neno la Mungu lipate kujaa kwa wingi ndani yao na lipate kuwatunza hata watakapokuwa wakubwa. Tunaendelea kusema kwamba tutakuwa na kambi nyingine kama hii mwaka kesho 2024. Kama safari hii mtoto wako hakuja, hakikisha kambi nyingine anakuwepo. Tupo salama, tunamtukuza Mungu kabisa kabisa kabisa. Na mada ya kambi hii, theme ya kambi hii ni Yesu Kristo anajitosheleza. Tunaendelea kuwafundisha watoto utoshelevu wa Yesu Kristo. Asanteni sana.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Gabriela Msafiri Mweta. Karibu sana Kempu Acacia na wakaribisha.
Washukuru sisi kama kambi tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Tunaomba hata siku nyingine tunawakaribisha kuja kututembelea. Tumepokea hizi zawadi, sio hii tu, bado kuna mengine yako mengi yako pale. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuletea hizi zawadi za matunda, naona watoto watakula na watafurahi. Karibuni sana, asanteni sana.
Siku ya pili. Ehe. Somo la maadili. Ehe, somo la tatu. Ehe, somo la mstari wa maadili. Niambieni leo tumeangalia habari za kijana gani aliyefanya uamuzi sahihi? Uchaguzi gani aliufanya? Mmoja. Uchaguzi gani aliufanya? Kwa hiyo ni kwa kijana unapaswa kukimbia nini? Mstari unasema zikimbieni tamaa za. Kwa hiyo kijana Yusufu alifanya uamuzi wa namna gani? Uamuzi sahihi. Aliuzwa wapi Yusufu? Misri. Kwa mfalme nani? Alikuwa mkuu wa serikali, ndio. Kwa hiyo Yusufu alifanya kazi zake kwa bidii na kwa uaminifu. Je, wewe unapokuwa katika sehemu familia, unapokuwa shuleni, unafanya kazi zako kwa uaminifu? Ndio. Uaminifu ni kufanyaje? Tumesema akiwa nyumbani kwa Potifa alikutana na jaribu. Jaribu gani? Amri ya sita. Naona mke wa Potifa alipomuona Yusufu ana sura nzuri, kijana wa kupendeza, huyu mama akajitahidi sana amwangushe Yusufu katika dhambi ya kufanyaje? Ya uzinzi, si ndio? Alifanya kila njia, na siku moja tumeangalia huyu mama alipomwona Yusufu akiendelea na majukumu yake ya kila siku. Nimkoseje Mungu wangu, nimfanyeje ubaya huu Mungu wangu? Kwa hiyo aliona dhambi ya uzinzi ni ubaya. Sawa sawa. Je, wewe unaweza kufanya hivyo kweli jamani? Mke wa bosi ana mali nyingi, lakini haijalishi, unapaswa kusema Mungu wetu anataka tuishi maisha ya namna gani? Ya uaminifu. Mahali ulipo uishi maisha ya uaminifu, tangia nyumbani. Unapokuwa hapa na wanakempu wenzio, unapaswa kuishi maisha ya uaminifu. Somo, unaendelea kusoma, unakuwa daktari au unakuwa profesa, unaanza hatua nyingine, si ndio? Eti tunaona watu wengi akili yao imechafuliwa, akili imevurugwa. Tumeambiwa unapata ugonjwa gani? Msongo wa mawazo, kwa sababu umeweka vitu vingi, umechanganya mapenzi, umechanganya masomo, umechanganya kuolewa. Je, wewe unataka kuchumbia, wewe unavuta sigara, wewe unataka, utapata akili sawa sawa? Akili yako itakuwa imechafuka.
Kwa hiyo unapotengenezeka namna gani? Umeona? Kwa hiyo ni vizuri maisha unaoishi leo, tarajia kutengeneza kesho yako. Sema amina. Amen. Utakuwa na maisha bora kwa sababu ulikuwa na ujana bora. Usiingiliwe na kirusi cha ubaya. Usiingiliwe na takataka. Amina. Alafu sasa mwili sasa. Si ndio? Uvae nguo nadhifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Habarini ya kambi. Habarini ya kambi. Nzuri. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasemaje?
Yesu Kristo anajitosheleza.
Turudie tena.
Yesu Kristo anajitosheleza.
Yesu Kristo anajitosheleza, si ndio?
Ndio.
Na somo la kwanza la Biblia linasemaje?
Kumwamini Yesu Kristo na kuenenda katika yeye.
Turudie tena.
Kumwamini Yesu Kristo na kuenenda katika yeye.
Na mstari wake
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6. Nao nasema, basi kama mlivyompokea
Umeweza kupokea ugeni na umetufikia kuweza kutuona. Ni viongozi wetu, wazazi wetu, walezi wetu. Tunayo furaha kabisa kuweza kuwapokea, si ndio watoto? Sawa kabisa. Karibuni sana wageni wetu, kiongozwa na Baba Askofu Philipo Mafuja. Karibuni sana katika kambi yetu hii ya Acacia. Tuko mahali hapa leo, ni siku ya tatu tukiendelea na masomo yetu. Hatuna budi kuwakaribisha sana msafara wote ambao umeweza kutufikia siku ya leo. Ningependa tuimbe wimbo mmoja, wimbo wa sifa, na uko kwenye vitabu vyetu namba 7. Baada hapo tutakwenda kuomba na kuwakaribisha. Nitamkaribisha baba msaidizi wa askofu Mchungaji Amos Mlagwa, ataendelea. Tuimbe wimbo namba 7. Haya, naomba tuanze wote kwa pamoja. Yesu awe.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo Baba umetujalia kuwepo mahali hapa, ni kwa neema yako tu. Muda huu Bwana tunakushukuru kwa sababu ya neema yako nyingi ambayo Bwana umeendelea kuidhihirisha kwetu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya watoto hawa, tunakushukuru hata kwa ajili ya walimu. Bwana tunasema asante kwa sababu ya msafara wa Baba Askofu ambao umekuja kutuona mahali hapa. Mungu tunakurudishia sifa na utukufu, wewe ambaye umewawezesha kutoka Dar es Salaam kufika mahali hapa. Ni kwa neema yako tu Mungu. Tunakurudishia sifa na utukufu, wewe ambaye ni mwema na ni mkuu sana. Tunaendelea kuomba ya kwamba baraka zako zitakuwa pamoja nasi tunapokuwepo mahali hapa pamoja nao. Tunaendelea kuomba neema yako Mungu itatutangulia. Mkono wako Bwana ukasimame juu yetu, ukituongoza e Bwana. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niwatambulishe. Naomba nianze kutambulisha darasa chekechea mpaka ile la pili. Nyoshe mikono tu, wazazi wetu watuone. Chekechea mpaka darasa la pili. Haya, tushushe mikono. Darasa la tatu na la nne. Haya, tushushe mikono. Darasa la tano mpaka la saba. Shushe mikono. Sekondari form 1 mpaka form 4. Asanteni sana. Walimu tuliopo, asanteni sana. Tuna madarasa manne. Madarasa kubwa zaidi ni darasa la tano mpaka la saba lenye watoto wengi zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutupatia kibali kuwa na madarasa haya mahali hapa kwa mwaka huu. Asanteni sana, Bwana awabariki. Karibu baba.
Yesu Kristo. Sauti sijaisikia. Yesu Kristo. Amina. Santeni watoto wazuri. Mnafurahia kempu? Wangapi wanafurahia kempu? Hebu nyosheni mikono. Nafikiri hata Baba Askofu ameona mnapenda kempu. Mungu awabariki sana. Basi siku hii ya leo tumefika ili tuwaone. Tunajua kwamba Jumapili tulikuwa wote, tuliagana, tukawaombea safari nzuri na mlifika vizuri. Mabasi yalikuwa mazuri? Mliyapenda? Na yatakuja hayo hayo kuwachukua? Amena. Sasa ni watambulishe. Nataka basi jingine kubwa. Basi napenda niwatambulishe wageni wetu ambao Baba Askofu amekuja nao siku hii ya leo ili mpate kuwafahamu, lakini mmoja baada ya mwingine atasimama, atasema jina lake, lakini pia ataongea na ninyi kidogo kuonyesha shukurani zake na namna ambavyo Roho Mtakatifu atakavyo mwongoza kuzungumza. Kwa hiyo nitaanzia kule, nitakuja tukifika kwa Baba Askofu nitaruka kidogo, nitakuja upande huu. Basi mama, karibu sana. Wajukuu zako hawa na watoto wako hawa wanataka kusikia sauti yako tena. Karibu. Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Yesu Kristo. Nyinyi si wa Magomeni tunawajua. Yesu Kristo. Magomeni oye! Kempu oye! Amen. Nawapenda sana. Ila mjukuu wangu mbona sijamuona hapa? Yuko wapi? Ha! Nimefurahi kukuona. Asanteni watoto wazuri. Tunawapenda, ndio maana tumekuja. Si mmeona?
Na mama zenu tunawapelekea salamu leo. Watafurahi. Si mnajua kufurahi? Hebu furahini nione.
Asante, mpigieni makofi wakati anakwenda kuketi. Nyenzo, asante sana. Lakini pia tunaye mgeni wetu kutoka Magomeni, lakini vile vile anatoka mbali sana, toka Geita. Wangapi wanafahamu Geita wamefika? Kumbe wako wengi. Karibu sana, pia ni mwalimu, wasalimie watumishi wa Mungu hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo sio anajitosheleza. Yesu Kristo. Amina. Nawapenda sana sana sana. Mkumbuke ile Mithali ya 4 mstari wa 13 unasemaje? Unasemaje? Amina, msimuache aende zake. Asanteni sana, nawapenda sana.
Amina, mpigieni makofi mengi mengi mtumishi wa Mungu, mwalimu pia, kwa salamu zake hizo nzuri. Basi nimkaribishe tena mama yetu na bibi, karibu sana uwasalimie kundi kubwa hili kanisa la leo.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Watoto. Watoto. Mungu ni pendo. Mungu ni anapenda watoto, si ndio? Watoto. Basi tumekuja kuja kuwaona. Mko na walimu wazuri na nyinyi mko vizuri. Basi endeleeni kuyashika yale yote walimu wanawafundisha, sawa? Yatawafaa hata mnapokuwa wakubwa, si ndio eh? Haya. Yesu Kristo. Nikawaambieje mama zenu? Niwaambieje tena? Niwaambieje tena? Mnawapenda na mnawasalimia, si ndio eh? Haya, asante.
Sasa nimekumbushwa hata hawa hawajasema majina yao. Sasa uanzie wewe alafu nirudi huko tena.
Yesu Kristo. Sawa. Alikuwa hapa mwaka jana ni nani? Nilijitambulishaje?
Haya basi nitarudi huko waseme majina yao pia hao.
Yesu Kristo. Wangapi wananifahamu? Amina. Kwa majina naitwa Abigaili Mazige. Niko chuoni kule tunasoma chuo cha Biblia.
Asante.
Yesu Kristo. Mimi nasema mseme jina langu wote kwa pamoja, sawa? Kwa nguvu kabisa, si ndio? 1, 2, 3.
Watoto wazuri, Yesu Kristo. Wangapi walikuwepo mwaka jana hapa? Wanyoshe mikono. Nilikuja sikuja? Nilijitambulisha kama nani? Mzee Malosha, si ndio?
Mimi ni katibu wa nini? Ninayesoma matangazo na kuwaweka watoto vizuri na kuwakaribisha waimbe wimbo pamoja na mistari. Safi kabisa. Nimefurahi sana kuja tena kwa mwaka huu. Wangapi watapenda kuja mwakani Mungu akiwatujalia? Basi mtakapotoka mahali hapa, ukikutana na mtoto yoyote, mweleze juu ya hii kempu kama hakuja kwenye kempu ya mwaka huu, ili mwakani tuwe wengi kabisa. Haleluya. Yesu Kristo.
Haya, mpigieni makofi mengi mengi katibu wetu wa kanisa, maana anawapenda, anatupenda, anapenda watoto pia. Asante sana katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananifahamu hapo? Mmenisahau. Nani ananifahamu? Watoto, watoto, Bwana Yesu. Oh, jamani, mbona mnapoa? Mimi naitwa Esther Kisandu, nilikuwa mwenyekiti wa idara ya wanawake miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanikumbuka angalau? Kumbe jamani, mnatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Watoto kwa kweli nawapenda sana sana sana. Pamoja mnasoma na mistari yenu. Napenda mmoja nisomee Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasemaje? Mnaamini hayo? Basi watoto, endeleeni na masomo zaidi, muko hapa kujifunza neno la Mungu. Mkikuwa nalo, Yesu ataendelea kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kuwasalimieni na tumefurahi sana. Safari yetu imekuwa pamoja na Baba Askofu. Mlikuwa mnafahamu kama Baba Askofu atakuja? Basi leo tumshangilie Bwana Yesu. Hebu shangilieni. Basi Bwana wabariki sana na tunawatakia masomo mema. Tunatarajia kuwaona tena Jumapili. Bwana asifiwe.
Piga makofi mengi mengi kwa bibi yetu Mama Kisandu. Nawapenda sana watoto. Sasa napenda kumleta kwenu mchungaji wetu, Mchungaji Hela. Hela mnaifahamu? Wangapi wanafahamu hela hapa, ile fedha ile? Yo, wengi. Haya. Fedha kazi.
Yesu Kristo. Ehe. Miaka ya zamani na mimi nilikuwa mwalimu wa kempu mzuri tu. Nilikuwa mwalimu mzuri. Ila sijakufundisha wewe. Niseme tu kwamba ni nafasi yetu nzuri kujifunza neno la Mungu kupitia walimu ambao Mungu ametuandalia watufundishe kwa mwaka huu. Yale tunayofundishwa tuyashike, lakini tuwe na tabia njema kwa walimu wetu. Pale wanapotuonya tuwasikilize, tuwe tayari kufundishika, tuwe tayari kuwa watulivu. Tuko wengi, walimu ni wachache. Kama wewe utasumbua hapa na mwingine kule na mwingine kule, itakuwa shida kwa walimu wetu, tutawachosha sana. Kwani mnatamani watoke huku wakiwa wamechoka, watamani hata kuwafundisha tena?
Si mnataka waendelee kuwafundisha? Basi muwe watoto wema. Sasa kwa vile niliwahi kuwa mwalimu, tusimame kidogo. Na uchukua mpira, hamna mtu anajua, hata walimu hamna wa kunisaidia. Na uchukua mpira na uweka hapa na upepeta na upepeta na uchukua mpira na uweka hapa na upepeta na upepeta na uchukua mpira na uweka hapa na upepeta na upepeta na upepeta na uchukua mpira na mrushia Joyce, anaupepeta. Sasa Joyce yuko wapi hapa? Mimi simjui Joyce. Hamna Joyce humu? Bwana asifiwe. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Naitwa Fedha, ni mchungaji kanisa la Magomeni. Tukae.
Asante, mpigie makofi Fedha, mchungaji wetu anayetupenda, na ndio maana leo amefika hapa tena kuzungumza nasi. Mungu ni mwema. Yesu Kristo. Basi naomba tutulie, nimlete kwenu sasa askofu wetu awatusalimie na aseme nasi, na akimaliza yeye atatuombea, na hapo nitamrudishia mwalimu. Okay. Baada ya baba askofu tarudisha sasa kwa kiongozi wetu, na mimi ambaye nimeleta utambulisho kwa msafara wa baba askofu ninaitwa mchungaji Amos Mlagwa. Mchungaji wa wapi kweli? Asante sana baba askofu, karibu uzungumze na wanakempu.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Chukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kempu inayoendelea mahali hapa. Mnafurahia kempu? Mnafurahia kempu? Katika maisha yangu nilipokuwa shule ya msingi, hata mimi nilikuwa na kwenda kempu kuanzia darasa la 3 hadi nilipoingia sekondari, sikuacha kwenda kempu. Wakati ule nilikuwa Mwanza, darasa la 3 nilienda kempu, darasa la 4 nilienda kempu, la 5 nilienda kempu, la 6, la 7 nilienda kempu. Nilipoenda form 1 nikawa naenda kempu za UKWATA mpaka nilipomaliza sekondari. Kwa hiyo kempu ni nzuri sana, kwa sababu Yesu anafanya nini? Anajitosheleza. Maana yake kujitosheleza, maana yake ana uwezo wa kutusaidia mahitaji yetu ya siku kwa siku, si ndio? Anajitosheleza katika mambo yote. Kwa hiyo tunapokuwa tukiendelea kumwamini huyu Yesu Kristo, atatusaidia katika mahitaji yetu. Mtoto Samueli mnamkumbuka kwenye Biblia? Mtoto Samueli na mtoto Yesu tunakumbuka, walikuwa wakimpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu katika kukua kwao. Kwa hivyo unapoendelea kuhudhuria camp na kuendelea kupata mafundisho, kusikiliza mafundisho vizuri, utaona Yesu ataendelea kujitosheleza katika maisha yako. Atakusaidia katika masomo yako, utaendelea kufanya vizuri. Utamaliza shule ya msingi, unaenda sekondari, ukimaliza sekondari unaenda chuo, ukimaliza chuo unasoma chuo kikuu na elimu kubwa, baadaye Unapata kazi nzuri, si ndio? Kwa sababu Yesu Kristo anajifanya nini? Anajitosheleza. Kwa hiyo niwashukuru sana watoto kwa kuhudhuria kempu ya mwaka huu, na mimi niliona kwa kweli nifike kwa ajili ya kuwaona na kuwatia moyo na kuomba pamoja nanyi. Niwashukuru sana walimu ambao mmeendelea kuandaa watoto kwa ajili ya kempu na mpo hapa kwa ajili ya kempu. Kazi mnayoifanya sio bure. Yaani kazi mnayoifanya sio bure. Mimi walimu wangu wa kempu kule Mwanza ninawakumbuka mpaka leo hii. Darasa la tatu kule Bwiru walifanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo kazi mnayoifanya ni ya thamani kubwa sana. Huu ndio urithi ambao tunawawekezea kwa watoto wetu. Niwashukuru sana kiongozi wa idara ya elimu ya Kikristo, Mungu akubariki sana. Mwinjilisti Pendo, Mungu awabariki. Mchungaji kiongozi, mchungaji Fedha kwa ajili ya kuendelea kusimamia, viongozi wa idara ya wanawake, katibu wa kanisa, ninafurahi sana uwepo wenu kwa ajili ya kuendelea kuwatia moyo. Na tunakushukuru Abigail mwinjilisti, umekuja kuwatia moyo, bila kumsahau Mama Kiabo kuja kuwatia moyo wana kempu. Kwa kweli tumefurahi sana kuja kuwaona na tunaendelea kuwaombea. Au tuagize mabasi tuwarudishe nyumbani? Hapana, sio kwamba tuagize mabasi turudi jioni nyumbani. Mnataka muendelee tu? Amina. Basi Mungu awabariki sana, muendelee kuzingatia masomo na tukumbuke ya kwamba wiki ijayo tunafungua shule, si ndio? Kwa hiyo sasa tuendelee kutulia, tusikilize mafundisho haya yatusaidie katika masomo yetu. Bwana asifiwe sana. Basi kwa mara nyingine tena niwashukuru walimu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana. Basi baada ya kuomba tutapata nafasi pia ya kupiga picha pamoja, si ndio? Basi mpiga picha atatuelekeza, tutapigia hapa hapa. Kama sisi wazazi tunaweza tukakaa mbele kwenye viti, watoto wakawa huku nyuma pamoja na walimu, basi atatuelekeza. Bwana asifiwe sana. Basi niwasihi tusimame sasa, tuinuke, tuimbe wimbo mmoja kwa ufupi. Kunao wimbo mmoja kwa ufupi? Haya, mmoja tu kwa ufupi. Haya.
Haya, namba 8.
Watoto wa Yesu. Yesu anajitosheleza. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba katika maisha yetu kwa jina la nani? La Yesu, kwa sababu anajifanya nini? Anajitosheleza. Amejaa upendo, amejaa furaha, amejaa amani, amejaa matumaini. Kwa hiyo yeye anajitosheleza. Naomba tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ninawaombea watoto hawa katika kempu ya mwaka huu wa 2023. Endelea kuwalinda, wajalie afya njema wanapokuwepo hapa kambini. Ninawaombea walimu wao, watie nguvu, wabariki Baba wa mbinguni. Kutana na mahitaji yao yote wanapokuwa hapa katika kempu hii. Wasaidie, wape umoja na furaha wanapoendelea kuwajenga watoto. Watoto wakafurahie kuwa ndani ya Yesu. Mungu wasaidie wakakue kiroho na kiimani. Mungu wasaidie wakajue ya kwamba Kristo wewe unajitosheleza, ili wakue wakikutegemea wewe. Baba, ninawafunika kwa ulinzi wako katika siku zote ambazo wanaendelea kuwepo mahali hapa. Wabariki wafanyakazi, wahudumu, wanaopika, walinzi wa eneo hili na hata mwenye shule. Tunaomba Mungu uendelee kumbariki. Wabariki walimu wote, wape umoja na mshikamano. Mungu tunakushukuru sana. Na sasa pokeeni baraka za Bwana. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapeni amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa. Bwana wabariki sana.
Basi tupige picha, kaeni vizuri, tunapiga picha wote sasa hivi.
Yesu Kristo Bwana wetu, enendeni hivyo hivyo katika yeye, katika yeye, basi kama mlivyompokea Yesu Kristo Bwana wetu.
Mkimpokea Mungu nalo neno lake likae ndani yenu kwa kufanya mambo yote katika hofu yake. Mkimpokea Mungu nalo neno lake likae ndani yenu kwa kufanya mambo yote katika hofu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu tangu alivyotupa kibali siku ile ya Jumapili kuanza safari yetu kuja mahali hapa Acacia kwa ajili ya kambi ya watoto 2023. Kwa kweli tumemuona Mungu, tulisafiri salama tukafika salama. Na kwa majina yangu ninaitwa Mama Mchungaji Fedha, Rebecca Fedha. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi. Kambi yetu ya mwaka huu kauli mbiu inasema ya kwamba Yesu Kristo anajitosheleza. Na somo letu la kwanza tuliwafundisha watoto wetu kwamba aliyemwamini Yesu Kristo amekamilishwa katika yeye. Ya kwamba mtoto anapomwamini Yesu Kristo na kukiri katika kinywa chake ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amekamilishwa katika yeye. Lakini pia somo lingine ambalo tumewafundisha watoto wetu ya kwamba mafundisho nje ya Yesu Kristo ni mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi yanayoendelea sasa hivi ambayo yapo kinyume na Yesu Kristo alivyoelekeza. Kwa hiyo tunawafundisha watoto wetu ili waelewe mafundisho yale potofu wasiyafuate, waweze kumwamini Yesu Kristo peke yao ambaye anajitosheleza katika maisha yao. Kwa hiyo tunaendelea kumtukuza Mungu, tunaendelea kumuona Mungu, tunaendelea kuziona baraka za Mungu. Na tutaendelea kumuona Mungu katika siku zinazoendelea. Tunawakaribisha wote. Mungu awabariki sana. Watoto wana furaha, wana amani, wanacheza, na sisi walimu tuna furaha, tuna amani, tunampenda Yesu, wanampenda Yesu. Yesu Kristo anajitosheleza. Mungu awabariki sana. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edina Akeli Masaga, nipo darasa la pili. Karibuni kempu.
Hello, habari. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwetu Yesu Kristo anajitosheleza. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutujalia kambi kuweza kufanyika mwaka huu, na tunawashukuru sana wazazi kwa kuachilia watoto kwa ajili ya kuja kujifunza. Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwakaribisha kwa kambi zijazo. Mungu aweze kuwawezesha, muachilie watoto tuweze kuwafundisha neno la Mungu, ni msaada katika maisha yao. Bwana awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Mashauri, nasoma darasa la 6. Na wakaribisheni Waberoya wote katika kambi yetu ya Acacia, ipo Mlandizi. Karibuni wote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kambi yetu ambayo theme ya kambi yetu inasema Yesu Kristo anajitosheleza. Kweli kama ambavyo theme yetu inavyosema, na watoto wetu tunatakiwa kuwafundisha kuhusu habari za Yesu kama mtosherevu, maana Mafundisho sasa hivi ni mengi ambayo mahali pengine yanasababisha watoto waiache ile njia ya kweli, wafate mafundisho ambayo sio ya kweli. Na zaidi sana tunapenda kuwaomba wazazi, tunapokuwa kambi, mpate nafasi ya kututembelea. Watoto wanafurahi wakiona wazazi. Tuna mama mmoja ambaye anatutembelea, hata mwaka jana alikuwa hapa, lakini tunajua wazazi wengi mnao nafasi ya hata siku moja ya kututembelea. Karibuni katika kambi yetu, muone mazingira, muone watoto wanavyofurahia kambi. Mungu awabariki wazazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisa Amos, mimi ni darasa la 5. Nawakaribisha watoto wote kempu. Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Efi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karin Eric. Nakaribisha katika kambi ya Acacia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Beatrice Japhet Kabipi. Nasoma darasa la 5 na miaka 10. Tunakaribisha kempo, karibuni sana.
Sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebecca John Maigu, niko darasa la 5 na miaka 10. Karibuni sana kambi 2023, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beatrice Josia Mandago, niko darasa la 6. Siku ya leo tumejifunza somo ambalo linasema aliyemwamini Yesu amekamilishwa katika yeye. Nawapenda sana, karibuni Acacia.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tulijifunza mstari unaotoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6, nao nasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Kwa majina yangu naitwa Ellen Amos. Karibuni sana, karibuni sana Camp 2023 Acacia. Asanteni.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jennifer Bahati Mabina na nipo darasa la 5. Karibuni sana Camp Acacia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isabela Msafiri Mweta. Napenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joan Mashauri Jeremia, nipo kidato cha 3. Tupo kwa Acacia Secondary School kwa ajili ya kambi, na kama kanuni yetu inavyosema, Yesu Kristo anajitosheleza. Karibuni Waberoya wote.